Crazy Rocket now available on PMBet.
Ni kuhakikisha matokeo ambayo waliyapata mara ya mwisho mbele ya Young Africans wakiwa nyumbani hayajirudii. Huu ni kiongozi wa TP Mazembe amesema tunahitaji nguvu yenu mashabiki zetu, jitokezeni kwa wingi tarehe 14 mje uwanjani mtazame namna timu yenu inavyofurahisha. Sisi viongozi tumeshafanya mambo mengi kuelekea mchezo huu na kubwa tumekubaliana lazima ushindi upatikane. Akaongeza, mara ya mwisho hawa Young Africans walitufunga hapa hapa na tusingependa historia yao waiendeleze. Chini ya uongozi wangu hakuna timu inaruhusiwa kutufunga zaidi ya mara moja nyumbani. Nafahamu huu ni mpira wa miguu, lakini nahitaji ushindi wetu wa kwanza msimu huu CAF Champions League uwe dhidi ya Young Africans.
Wamekosea.
Wamekosea?
Msimu uliopita walifika mpaka hatua ya nusu finali, si ndio?
Nani?
TP Mazembe.
Yanga Champions League?
Nusu robo
Robo si walitoka huko.
walitolewa na National Al Ahly. Yes, lakini kuna utamaduni ambao walikuwa nao TP msimu uliopita. Yaani siku mbili kabla ya mechi utaona wameenda kanisani, timu nzima anaenda kuombewa. Nesi iliwasaidia hiyo kwa sababu kila mmoja ambaye alikuwa anaitizama TP msimu uliopita alikuwa anaamini kwamba inaanza kurejea kwenye upande wa makali yake, na ilipambana kwa sababu mara ya mwisho tuliona TP Mazembe ambayo inajitafuta kimsimu ambao wanacheza na Young Africans ambao walifungwa nyumbani na ugenini, lakini hawakufika kwenye hatua kubwa zaidi kwenye upande wa kombe la shirikisho. Baada ya hapo akajitafuta kwenye msimu wa kwanza, msimu wao wa pili wakafika mpaka kwenye upande wa hatua ya robo finali ambao walienda kucheza dhidi ya National Al Ahly. Lakini baada ya hapo tena sijaona kama wamekuwa na mwendelezo ndani ya huu msimu mpya, kwa sababu hata upataji wao pia matokeo umekuwa ni mgumu sana. Kuna mechi hapa katikati pia mashabiki lazimika waingie uwanjani kwa ajili ya kwenda kushinikiza vurugu, kwa sababu timu ilikuwa haipati matokeo mazuri. Kwa hiyo hata na wao pia hichi kinachotokea Young Africans na kinachotokea kwa upande wa TP Mazembe bado pia nao hawapo kwenye upande wa mazingira mazuri. Kama Young Africans ingekuwa ni Yanga ile ya msimu uliopita, pengine hata maneno Moise Katumbi asingeweza kuyaongea kwa sababu anajua kwamba wanaenda kwenda kukutana na timu bora. Lakini naye ameangalia timu ya Yanga na ameangalia timu yao, ameona kwamba wanafaana. Yaani yote anaweza akapambana akapata matokeo. Kwa kiukubwa ni kwamba Young Africans nao wanahitajika kuweza kupambana, kwa sababu bahati mbaya kwa wote wawili hakuna hata mtu mmoja ambaye amefanikiwa kuweza kushinda alama tatu mpaka sasa. Ni TP peke yao kwenye alama 6 wamefanikiwa kuweza kuchukua alama 1, wamepoteza 5. Yanga kwenye alama 6 wamepoteza zote, hawana hata alama moja. Kwa hiyo njia ya kila mtu kuweza kuelekea kwenye hatua ya robo finali ni kuweza kukusanya alama dhidi yake, kwa sababu wakishacheza hapo wanakuja tena kurudiana kwa mara ya pili. Kwa hiyo Young Africans anahitajika kuweza kupata matokeo, TP naye anahitaji kuweza kupata matokeo.
Matokeo.
Nimeona morali za wachezaji wa Yanga hata kwenye mazoezi ya jana, kuna kitu ambacho wanakupromise kwamba wana uwezo wa kwenda kuzipambania hizo pointi 3, lakini haitoi uhalisia. TP Mazembe nao bado ni aina ya timu ambayo ni nzuri, kwa sababu ukiangalia hata mara ya mwisho wameenda kutoka sare pale. Kwa hiyo sio kitu cha kwenda kuwachukulia poa. Inawezekana wakawachukulia poa wakaenda wakakutana na dhahma kubwa.
Hivi nani ana advantage kwenye huu mchezo, Ray?
I think it's a 50-50 game.
50-50.
Yeah, yote anaweza kashinda. Sababu TP Mazembe a good squad kiasi chake, lakini kumekuwa na mazonge mengi ya nje ya uwanja ambayo yamekuwa yakiathiri Tout Puissant Englebert Mazembe. Young Africans squad wanayo, lakini je, wapo kwenye ile muda ambao walikuwepo nayo misimu ile iliyopita au last season? Bado kuna uwalakini, ni watu ambao wanataka kuprove kitu. Sasa wanakutana na timu ambayo kwa sasa kitu pekee ambacho kinawakwamisha mimi naamini Tout Puissant ni mambo ya kisiasa tu, siasa nini. Kuna muda amekaa airport, sijui amekaa kwenye ndege zaidi ya masaa mangapi. Yaani kuna mambo ya nje ya uwanja ambayo yanawafanya Tout Puissant Englebert Mazembe wawe out of comfort zone. Lakini kwenye mechi tumeangalia mechi yao dhidi ya Al Hilal, umeona jinsi gani ambavyo walikuwa, unaona kabisa hapa timu ipo, sio mcheke mcheke kama ilivyokuwa ile misimu ambayo Young Africans anaenda kuokota alama kule. Kwa hiyo nafikiri 50-50 game yote inaweza kaondoka na alama tatu, lakini Young Africans kama anapoteza huo mchezo, nafikiri Mkenge angekuwepo hapa angewaaga kindengereko. Yaani inawezekana ya safari ya Sidika imeanza kupamba moto, kwa sababu ukipoteza mechi zako zote tatu.
Alafu nimekumbuka jana nimeona kuna taarifa imeanza kutengenezwa ya kugushi kwamba Sida Yanga wameachana na Ramovic. Imagine. Alafu niona kwenye group la Yanga.
Sasa kwa hiyo unahisi kwa nini zitatengenezwa? Sababu watu hawaoni.
Na zijagi bahati mbaya hizo.
Yaani unajua Justa
Haziji bahati mbaya. Unajua nilivyoona hivyo haraka haraka. Alafu sasa alionionyesha mtu nilikuwa naye jana ni yupo pia Young Africans. Sasa ananionyesha hii taarifa imetumwa kwenye group la Yanga. Nikaambia haiwezekani bwana. Nikaingia nini kwenye page ya Yanga Insta, nikaambia Yanga mbona hawajapost hiki kitu? Hii ya uongo. Yaani imetengenezwa kama yenyewe.
Wameedit edit. Na hisi ilikuwa ni barua ya Gamondi ile.
Probably.
Kwa kwenye sehemu ya Gamondi pale wametoa papa.
Wametoa wameweka Ramovic.
Wameweka vitu vingine. Lakini kuna taarifa pia kama mmeanza kuziona hapa kati. Miongoni mwa jina ambalo linatajwa kurejea Young Africans ni Cedric Kaze. Inatajwa pia inawezekana akarejea. Sasa haijulikani anarejea kama nani pale Young Africans.
Okay.
Ni tetesi ambazo zipo. Lakini cha kuongezea ni kwamba TPE mpaka sasa hivi ishaondokewa na zaidi ya wachezaji watano. Wengi wameenda kwenye baadhi ya timu zingine. Kwa hiyo na wenyewe pia hawapo kwenye situation nzuri.
Okay.
Kama Young Africans sehemu pekee ambayo wanaamini ya kwenda kufufukia ni kwa hapa kwa TP Mazembe. Na nimeona pia hata kauli ya Ally Kamwe leo wakiwa wanaelekea Lubumbashi amesema kwamba mechi ya leo, mechi ya TP Jumamosi itakuwa ni mechi ya kufa na kupona.
Na
wakicheza kama alivyocheza na Algiers, hamna sehemu wanafufuka. Yaani hamna, yaani hamna sehemu ambayo wanaweza kufufuka wale watu.
kama walikuwa wamekatwa mikono na miguu wanaenda kukatwa kichwa.
Yaani pale ndo unaenda kufa vibaya. Yaani ogopa sana mtu ambaye ana hasira za maisha nje ya uwanja. Yaani umekuja una mawazo yako afu unamletea shobo. Sababu hata pamoja na yote ambayo wanakuta kwenye ligi nafasi ya tatu, michezo 8 wamecheza, wameshinda 6.
Na
Wamesare mmoja, wamefungwa mchezo mmoja. Yaani kwao sio timu ambayo pamoja na mazonge ya nje ya uwanja utasema jamani pale naenda kuokota. No, yani ni wana squad ya kushindana na wameshindana dhidi ya Al Hilal, wamepata bao ambao Young Africans hata hakupata dhidi ya Al Hilal. Kwao watu wasiaminishwe sana kwamba kule Young Africans anaenda anaokota point anarudi nazo, kwa sababu ndo hao watu wataanza ku airport aondoke huko huko, wawe na heshima na wanapoenda ku approach mechi ya Tupu Sama.
Na kikosi kimetoka ambacho kimesafiri kuelekea DR Congo, kina DR Khomeini Msheri kwa magolkipa, kina Mwamnyeto, Job, Baka, Yao, Kibabage, Kibwana pamoja na Boka kwa eneo la walinzi. Kwa midfielders kuna Aucho, Mudathir, Mkude, Abuya, Maxi, Nkane, Sure Boy, Farid, Shekhan, Pacome, Chama na Aziz Ki. Na kwa upande wa forwards kuna Musonda, Mzize pamoja na Dube.
Kuna mwanangu nafuatilia taarifa, yani kwa mtu nimwambia nichunguzie, yani baadaye nitakuja na taarifa rasmi. Yani mwanangu pamoja kwamba kule ni kwao, lakini nashai kucheza pale, lakini wamemnyonga.
Yule si bado mchezaji wa TP.
Sasa si aende tu.
Pale nyumbani
Kwani kwenye mkopo wake unasema aweze akacheza nao?
anaruka nao.
Sasa kwa nini hata hawajamchukua?
Basi hata kama haruhusiwi kucheza, aende kwa ajili tu ya morali yeye.
Basi hata kuwadokeza.
Mimi naijua hii.
Sababu baada ya kutoka Simba sasa alienda tena pale. Baada hapo ndo akaenda Libya kule.
Akaenda juu hivi. Bibi akarudi. Ila kweli ukihitajika utaitwa
Wangemtumia.
Utaitwa.
ndugu yangu.
Kwa haya tulikuwa tunazungumza katika washambuliaji ambao wanatakiwa kuondoka.
Yaani kwa
Yaani mpaka sasa hivi watu hawapepesi.
leo umekubaliana na sisi.
Yaani hawapepesi.
Jana umejihangaisha, apewi nafasi.
Kaingia kwenye mfumo.
Au shida kwa sababu anamuona muda mwingi yuko live TikTok.
Sasa hiyo hahusiani. Mbona nani Sufi yuko live muda mwingi?
Maskini, ndo maana usi ulimposti wewe ajue hata ratiba. Ndo maana si unaona hawezi kujua. Hawezi kujua kwa staili hii.
Sema Kama umeangalia Justa, kama kuna sehemu ambayo Young Africans ina wachezaji wachache defenders.
Defenders.
Haya, yaani si umeona hiyo squad?